Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya eneo la Nyanza kwa siku ya pili huku akizuru kaunti ya Homa Bay hii leo, ambao ameamuru miradi yote iliyokwama eneo hilo kukamilishwa. Rais Ruto aliwataka wenyeji wa Nyanza kushirikiana na Wakenya wengine ili kudumisha utulivu wa taifa. Stephen Letoo anaarifu.
Densi za kochia zilitawala anga mjini Homa Bay, Rais William Ruto akiwa mgeni rasmi hapa. Rais Ruto alipokelewa Homa Bay kwa mbwembwe za aina yake kabla ya kuwahutubia wenyeji.
Hiyo ni samaki ya mbuta.
Samaki mkubwa aina ya mbuta alikuwa ametayarishwa kama kitoweo cha Rais Homa Bay. Rais Ruto akionekana kujawa na furaha, akiwakumbusha wenyeji hapa kuwa John Mbadi aliyehudumu kama mbunge wa Gwasi na Suba Kusini sasa ndiye mwenye kikapu cha fedha za umma.
Watu hapa Homa Bay. Lakini sasa mimi nimesikia ati nyinyi mumeanza kuringa ati pesa ya Kenya inalala Homa Bay.
Naibu Rais Rigathi Gachagua naye akiwasisitizia wenyeji wa Homa Bay kuwa mapokezi waliopokea si ya kawaida.
Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja. Tuko pamoja hadi Homa Bay. Mimi nimesema ya kwamba ile siasa ya zamani, ile siasa ya kubaguana, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, hiyo siasa ni siasa duni.
Rais Ruto aidha akitumia fursa hiyo kuwahakikishia wenyeji wa Nyanza kuwa safari ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya bara Afrika imeanza.
Serikali ya Kenya mimi naongoza, tumesema baba ndiye atakuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Tutamshika mkono, tutamuombea, tutamfanyia campaign.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga amemtaka Rais Ruto kuzindua miradi zaidi katika eneo la Nyanza.
Leo ukirudi utakuwa unafungua modern fish market for over 400 fish traders hapa Homa Bay. Hiyo ni kitu kubwa sana na tunakushukuru.
Tuko tayari kusaidia rais wa Kenya kuwafanyia Wakenya kazi, na mtatupatia tu mwaka mmoja, uchumi wa Kenya lazima ifufuke na isonge mbele na Wakenya waone.
Hapo kesho Rais ataendeleza ziara ya maendeleo katika kaunti ya Siaya kabla ya kutamatisha ziara yake kaunti ya Kisumu Jumamosi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.